Mtazamaji wa Mbayu TV hapa nyumbani Tanzania, hivi sasa unaweza ukasema kwamba siasa zimeamka, siasa hivi sasa zimechangamka kutokana na uwepo wa mikutano ya vyama vya upinzani. Na kuchangamka kwa siasa kumefanya kuibuka kwa baadhi ya viongozi mbalimbali, wakiwemo viongozi wa taasisi mbalimbali na hata taasisi za kidini. Na moja ya viongozi wa taasisi za kidini ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya kisiasa moja kwa moja yupo askofu wa KKKT Diocese ya Karagwe, Benson Bagonza. Yeye amekuwa akiandika mambo mbalimbali, na siku ya jana ameweza kuandika baadhi ya vitu ambavyo nimeona ni bora nikakusogezea wewe mtazamaji wetu ili uweze kutambua. Mambo mengi sana ameandika, lakini jambo la kwanza anasema Nyerere alisema bila CCM imara taifa litayumba. Akasema sina hakika kama bado halijayumba. Lakini jambo la pili akasema ili CCM iwe imara inahitaji upinzani imara. Hatuna utamaduni imara wa kukosoana ndani ya chama kimoja na kubaki salama. Lakini jambo la tatu ambalo ameweza kuliandika ni kwamba CCM dhaifu na upinzani dhaifu ni chanzo cha taifa lililojaa machawa, rushwa, uzembe, ukandamizaji na uporaji wa rasilimali za nchi. Lakini pia akasema marais wetu wanaotokana na vyama tusiwategemee sana, wawe neutral katika masuala ya kisiasa. Chini ya mfumo wa sasa hata rais mlokole hawezi kuwa neutral. Lakini jambo la tano anasema kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi, tamaa ya madaraka ndani ya CCM ni kama yote, ubinafsi ndani ya upinzani ni kama wote. Nani mwathirika wa hali hii? Lakini anakuja anasema mwathirika wa kwanza ni nchi au taifa. Tunakosa uwajibikaji na tukifika hapa hata wanaotaka watawale peke yao wanatumia. Miradi yote ya kimkakati itakosa ulinzi. Watu watatamani rais dikteta wa kuumiza chama chake na vyama vingine, na atashangiliwa kwa muda kabla ya majuto kwa nchi nzima baadaye. Lakini jambo la saba akaandika kwamba mwathirika wa pili ni CCM, itakosa chama pinzani imara cha kuiwajibisha, hivyo CCM itateka na kuua ili kujilinda. Baada ya kumaliza wapinzani itajiteka na kujiua yenyewe. Ameweza kuandika jambo zito kwelikweli katika jambo la saba. Lakini jambo la nane anaandika mwathirika wa tatu ni mwananchi. Wananchi watakosa mahali pa kwenda kupata haki ya kusikilizwa matatizo na kero zao. Lakini pia jambo la tisa ameandika kukosekana kwa uimara wa upinzani kumeifanya CCM na serikali kuwa ugatuzi wa madaraka na kupeleka madaraka yote Dodoma. Hiki ni kichaka cha mateso kwa wananchi. Mtu anaandika barua Dodoma haijibiwi, anafuatilia, anaambiwa rudi wilayani bila majibu. Mamwinyi waliopo Dodoma wanaamini kila Mtanzania ana simu na kifurushi cha kutumia mtandao. Lakini jambo la 10 anaandika kwamba anayeshangilia kuzima taa zote na kuacha moja si mzalendo, anayeshangilia upinzani kusambaratika si mzalendo, anayetumia fedha kuzoofisha upinzani si mzalendo. Taifa letu ni kubwa kuliko chama chochote. Taifa kubwa namna hii likiwa na mtazamo mmoja litaangamia. Lakini akasema NB, migogoro ndani ya upinzani inawanyima wananchi haki ya utetezi na inawanyima watawala haki ya kuwajibishwa. Hekima ya Wajaluo, ngedere mchanga aliona msitu unateketea akashangilia asijue usiku atalala wapi. Hivyo ndivyo ambavyo Askofu Bagonza leo hii ameweza kutuacha na tafakuri juu ya mambo mbalimbali, hususan akiwa ameegemea katika upande wa kisiasa hapa nchini. Amekaa katikati akiwa anazungumza siasa za upinzani namna zinakwenda, lakini pia amekaa katikati akiwa anazungumza namna chama tawala kinavyokwenda. Lakini ameweza kuanza kwa kutumia maneno ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mmoja ya waasisi wa taifa letu la Tanzania. Kwa maana hiyo kwamba bila CCM imara taifa hili litayumba. Hivyo ndivyo ambavyo Nyerere aliwahi kusema miaka ya hapo nyuma. Ameanza na maneno hayo, lakini amesema hana hakika kwamba taifa hili bado halijayumba. Naamini kabisa CCM imara ipo na ndio maana taifa limeyumba. Amezungumza vitu vingi sana, amekuja amezungumzia namna gani upinzani unavyodhoofishwa, lakini pia ameongelea na kugusia madhara ya kudhoofisha upinzani hapa nchini Tanzania, kwa sababu amesema upinzani una jukumu kubwa la kuiwajibisha serikali. Upinzani una jukumu kubwa la kuifanya serikali iweze kutumika kwa wananchi, na kama upinzani unakuwa dhaifu, basi tuwe na uhakika kwamba serikali itashindwa kuwa inapambana kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Kwa maana hiyo, serikali itakuwa inafanya vitu bila kuwa na hofu. Kama wanakosea, hawatakuwa na hofu ya kuweza kufikishwa ama kuwajibishwa na chama chochote cha upinzani, kwa sababu wenyewe wameweza kuchukua madaraka na mamlaka zote. Hakuna chama ambacho kina uwezo wa kuikosoa serikali pindi inapo inakwenda kinyume, na hivyo kuwafanya wananchi wakawa wanateseka. Amegusia mambo mengi sana kwamba katika masuala ya kutekana, kuuana na kuumizana ni kwamba serikali ikifanya sana kwa upinzani, mwishowe wapinzani watakufa kweli, upinzani utapotea. Hamna mtu ambaye atakuwa anajitokeza hadharani kwa ajili ya kuweza kupambana, kwa sababu kila mmoja atakuwa akiamini kwamba mambo ni magumu. Ukitoka nje utafanywa hivi, ukitoka nje utafanywa hivi. Mwisho wa siku chama tawala kitakosa mtu wa kwenda kumnyoshea kidole moja kwa moja. Na hapo ndipo ambapo yataanza kuibuka makundi ndani ya chama tawala. Mwisho wa siku wataanza kunyosheana vidole wao, wataanza kumizana wao, wataanza kutekana wao, kwa maana watakuwa wakiangalia ni yupi mwenye nguvu na yupi mwenye power. Na akaja akatoa mfano kwamba ngedere anaweza akashangilia kuona msitu ukiungua, lakini ashindwe kujiuliza kwamba baada ya hapo yeye atakwenda kulala wapi. Ameweza kuacha na hiyo hekima ambayo yeye ameita kama hekima ya Wajaluo. Ni vitu vingi ambavyo kwa hakika ukivitizama vina aksi siasa za hapa nyumbani Tanzania. Ni vitu ambavyo ukiviangalia katika jicho la pili vinakupatia tafakari ya kina zaidi kwamba namna gani ambavyo tunakwenda na ni vipi ambavyo tunapaswa kwenda. Ni kwa maoni yake ni kwamba hapendi nchi hii iweze kuwa ina mtizamo mmoja, lazima tuwe na mitizamo tofauti tofauti. Lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa tunaangalia mbele kupoje. Lazima tuhakikishe kwamba tunaangalia leo hii papo hivi, kesho itakuwaje. Kwa ni vitu ambavyo ameweza kuviandika huyu. Hajapenda sana taifa kama la Tanzania tukawa tunaangalia kila siku kwamba upinzani ni kitu ambacho kinaikwaza serikali. Upinzani ni kitu ambacho kinaiminya serikali kuweza kufanya vitu vyake kwa wananchi. Tutizame kwamba upinzani ni chombo ambacho kipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanatetewa maslahi yao, wananchi wanazipata haki zao, na pindi serikali ambapo inakuwa haifanyi vitu vya msingi, basi upinzani unakuwa unatumika kama kioo kwa ajili ya kuwaonyesha wao kwamba hapa bwana mlikosea, mambo yatakiwa yawe hivi. Hapa bwana mlikosea, mambo yatakiwa yawe hivi. Na tumekuwa tukimsikia John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Tanzania Bara, amekuwa akisema siku zote kwamba wabunge wapo bungeni wanaisifia serikali sana kila siku, na unakuta mpinzani ukikosoa serikali unalaumiwa, unaambiwa wewe unapinga maendeleo. Lakini kazi ya mpinzani siku zote ni kukosoa, kazi ya mpinzani ni kupiga kelele ili kusudi serikali iweze kujua kwamba hapa nimekosea hivi, hapa nilipaswa kwenda hivi, hapa nilitakiwa kufanya hivi. Ni vitu ambavyo kwa hakika vinatafakarisha, lakini ni vitu ambavyo ukivitizama katika jicho la karibu utaona kabisa ameongea vitu ambavyo ni real, vitu ambavyo katika maisha ya kwetu sisi kama Watanzania vinapaswa kuingia katika mifumo yetu ya kiuongozi. Tuamini kabisa upinzani ni kitu ambacho kipo kwa ajili ya kuifanya serikali ione kwamba hapa bwana sisi tumekosea hivi. Lakini pia upinzani unapaswa kupewa heshima zote, upinzani unapaswa kulindwa, upinzani unapaswa kupewa nguvu zote ili kusudi kuhakikisha kwamba kama unawe umeshindwa kuwafikisha pale wananchi ambapo alilenga kufika, basi unatakiwa kugeuka kuwa mpinzani na umwache aliyekuwa mpinzani aweze kuja kuwa tawala. Hivyo ni vitu ambavyo ameweza kuviandika Askofu Bagonza. Bana, hii ni Mbayu TV, ni kukumbushe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia hakikisha kwamba una like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupatia wewe kila siku na kila saa. Pia unayo fursa adimu na adhimu ya kutufuatilia pale katika akaunti yetu ya Instagram. Sisi huko ukitufollow tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, tufuate huko kwa ajili ya kushare vitu vingi zaidi. Nite David Edward. Uwe na siku njema mtazamaji wa Mbayu TV.